Zao hili limeonekana kuwa jipya kwa wakulima wengi mkoani Njombe, ambapo kikundi kimoja mkoani hapa kilichofahamika kwa jina la Wabenjo kimeanza kulima zao hili, na mpaka hivi sasa kikundi hicho kimelima takriban ekari 21 za zao hilo, ambalo bado wakulima wenyewe wanakiri kuwa soko lake limekuwa gumu, licha ya kuwa zao hilo limetajwa na wakulima hawa kuwa na faida kubwa katika afya ya binadamu. Kituo hiki kimezungumza na katibu wa kikundi hicho Lameck Andrew Moto, ambapo anaeleza nini hasa kimewasukuma kama kikundi kulima zao hilo na namna wakulima wanavyohitaji soko hilo kwa sasa.
Sisi kama kikundi kwa umoja wetu tumeweza kukaa na kuweza kujadiliana na kufikiria kwamba kupitia Wizara ya Kilimo au Wizara ya Viwanda au Wizara ya Afya itusaidie namna ya kupata mashine ambazo zitatusaidia kuchakata haya mazao na kuyaweka katika mfumo wa bidhaa ambazo zinaweza zikatumika na wahitaji. Jumla ya mashamba ambayo yamekwisha lima, yani mazao ambayo yako shambani ni hekari 21 na robo. Sisi kama wanakikundi tumejaribu kuangalia namna ya kupatikana kwa soko. Tumejaribu kufuatilia kutoka kwa watu mbalimbali kuangalia namna gani tunaweza tukafanikisha soko hili hasa kwa matumizi ya watu ambao wahitaji kama wagonjwa na watu ambao wenye kupungukiwa damu. Lakini jitihada zote tumejaribu kuzifanya na tunaona kwamba mafanikio yake sio makubwa sana.
Wakulima wenyewe wa zao hilo wanasema kuwa sababu kubwa iliyowafanya kulima zao hilo ni kutokana na kuwa zao lenyewe limekuwa na umuhimu mkubwa katika afya ya binadamu, lakini changamoto ya sasa ni soko.
Lakini nimelima mpaka sasa sielewi soko linaweza patikana wapi, kwa sababu ni kama ni kitu kipya ambacho watu wengi hawajakifahamu. Lakini kwangu binafsi mimi na familia yangu nimeona faida ya beetroot.
Lakini mpaka sasa hivi mwenyewe nimelima viazi hivyo ninavyo shambani kwangu. Ninachoomba serikali itusaidie kutafuta soko na kuelimisha watu wajue faida ya beetroot inavyofanya kazi.
Pia ni chakula cha ubongo wa akili. Mimi naamini ukijaribu kuitumia hii utakuta kuna mabadiliko fulani kwenye ubongo wako.
Maria Lianzile ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya mji wa Njombe anayeshughulikia kitengo cha bustani. Amewapongeza wakulima hawa kwa kuona fursa mpya katika kilimo, huku akikiri kuwa zao hilo kwa Njombe ni zao jipya na kusema kuwa serikali bado inaendelea kufanya utafiti wa soko ili kuwawezesha wakulima.
Sasa kutokana na hilo, sisi kama ofisi inayojihusisha na kilimo, jambo kubwa ambalo tunalichukua na ambalo tumewaahidi ni kujitahidi kutafuta maeneo ambayo yanaweza yakachukua hilo zao lake. Maana yake tutajitahidi kutafuta maeneo ambayo yatakuwa kama ni masoko ya hili zao, kwa sababu ukiliangalia kwa kina hili zao ni zao ambalo linazalishwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ni lazima hata hilo soko lipatikane, soko la uhakika ambalo litarudisha gharama zao za uzalishaji, wasiweze kupata hasara katika shughuli yao ya kilimo.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.